Welcome to my YouTube channel. Mwanamke ambaye amezaa ni mtamu sana kumuliko yule mwanamke ambaye hajazaa. Eh? Ndio kweli. Kabla uni attack, naomba tafadhali unisikize. Lakini kabla tuendelee, press that subscribe button na hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Yes, kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Mazee, usiwatch hii video hadi mwisho kama huja like, au sio? Kwa nini nimesema mwanamke ambaye amezaa ni mtamu kumuliko yule mwanamke ambaye hajazaa? Ninaongelelea kuhusu mwanamke ambaye amezaa, sijasema yule mwanamke ambaye amefanya abortion. Wewe ambaye umefanya abortion, ngojea your judgment day. Mwanamke ambaye hajazaa, sijui wanasayansi wanaielewa. Wale wanasayansi wanaelewa kitu ambayo ninaongelelea. Kuna zile hormones ambazo mwanamke ambaye amezaa anaziproduce. Wakati mtoto wakati anajifungua, kuna yale mambo ambayo yanatendeka kwa mwili wa mwanamke ambayo inamfanya anakuwa more fertile and more pure, more sweet. Umeelewa? Than yule mwanamke ambaye hajajifungua, kwa sababu yule mwanamke ambaye hajajifungua nunu yake haina change yoyote, haijapitia any changes, it's still the same, hivo hivo. Na ndio unapata wanawake ambao wamejifungua na wamefika around 38, 40, they are very sweet and they are very romantic. Yani huyu mwanamke ukimkula huwezi tamani, yani ukimkula huyo na ukule huyu mwingine mwenye hajajifungua, you will feel the difference. There is a huge difference kati ya mwanamke ambaye amejifungua na mwanamke ambaye hajajifungua. Wacha nikupatie mfano. Ukipanda miwa kwenye shamba ambalo halijawahi pandwa kitu yoyote, limekuwa tu hivyo, ni nyasi, ni nyasi, umelima, umepanda miwa kwa hilo shamba, alafu unajua kuna ile mbolea, kuna ile season ya kupalilia, kumwaga mbolea, kufanya nini, hivyo hivyo mpaka miwa inafika harvesting time. Likisha harvestiwa hilo shamba, alafu uweke ilikae kwa muda kidogo, alafu sasa tena ukuje season nyingine upande mahindi kwa ile shamba. Ukipanda mahindi, mahindi itagrow vizuri sana kushinda ile shamba ambalo halijapandwa lolote, kitu yoyote. We umelima tu pale, alafu umepanda pale mahindi, utajaza mbolea kwa ile yenye hujawahi panda, na hii yenye umewahi panda miwa na utaweza kuipanda bila mbolea na igrow vizuri ikiwa green. Unapata message yangu? Are you getting my message? And the maize here will be so fertile and very green kushinda kule. Kule kwingine utaona ina change change color, mara hazinoni, mara hazifanye nini, because hii hapa hii imesha test the fertility, lakini kule kwingine ndio inaanza kutest the fertility. Nunu ambayo imejifungua ni tamu, alafu iko soft. Umeelewa? Kuna ile pale kwa ile wall ya nunu kuna kwanga na kajoto fulani, karoughness fulani, kuna tu, yani kuna ile, sijui nitakuexplainia aje, but this is the reality.
Kuma ambayo imejifungua ni tamu, si siri. That is the reality. Ni tamu. Najua hii itauma wale ambao hawajajifungua, lakini huu ndio ukweli. Sijasema uende upate mimba ndio ukuwe mtamu, ila tu mimi nakwambia ukweli kuwa kuma ambayo imejifungua ni tamu kushinda ile kuma ambayo haijajifungua. Umeelewa? Thank you for watching.